Mtandao wa Wasaidizi wa Kisheria Tanzania TAPANET umeeleza kuwa kuanzishwa kwa sheria mpya ya watoa huduma ya msaada wa kisheria itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza kesi na malalamiko kwa wananchi pindi yanapofika kwenye vyombo vya sheria vyenye maamuzi ikiwamo mahakama. Mkurugenzi wa Kituo cha Msaada wa Kisheria Morogoro MPLC Flora Masoi amesema hayo Desemba 6 wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Morogoro juu ya kufanyika kwa kongamano la 9 la wasaidizi wa kisheria paralegals linalotarajiwa kufanyika mkoani Dodoma.
Lengo mojawapo lilikuwa ni huku nyuma wasaidizi wa kisheria walikuwa wanafanya kazi zao. Kazi zilikuwa ndio zinakubalika na jamii, lakini katika mfumo wa sheria walikuwa wasaidizi wa kisheria bado hawajakubalika. Kwa hivyo kupitishwa kwa hii sheria watoa huduma ya msaada wa kisheria imekuwa ni hatua kubwa sana ambayo ndani ya hii sheria imewatambua pia wasaidizi wa kisheria. Kwa hivyo sasa hivi walau tunayo hiyo sheria, hilo ni fanikio ambalo pia lilikuwa ni miongoni mwa malengo ya mtandao kuwa na sheria ambayo inawatambua wasaidizi wa kisheria. Pia ni kuweza kuboresha huduma inayotolewa na wasaidizi wa kisheria. Kama nilivyosema hapo awali, hao wasaidizi wa kisheria sio wanasheria, ni watu ambao wamepewa mafunzo ya muda mfupi, lakini wanayatumia katika kusaidia jamii ili waweze kupata haki zao. Lengo kubwa ni kusaidia jamii waweze kupata haki zao.
Kwa upande wake, mratibu wa mtandao TAPANET Tolbert Masi amesema wasaidizi wa kisheria zaidi ya 250 kutoka wilaya zote za Tanzania bara na baadhi kutoka Zanzibar watashiriki kongamano hilo lenye kauli mbiu fursa zitokanazo na sheria ya watoa huduma ya msaada wa kisheria.
Kwa hiyo watakuwa na fursa ya kukutana, kujadiliana na kubadilishana uzoefu katika kazi hii ya kutoa msaada wa kisheria. Lakini vile vile katika ratiba yetu tutakuwa na majadiliano ya upana kuhusu sheria mpya ambayo mjumbe wa bodi ameizungumzia. Wasaidizi wa kisheria wamekuwa wakijadili sheria hii, lakini hawajawahi kupata nafasi ya kukutana kama wasaidizi wa kisheria nchi nzima, kukaa pamoja na kujadili.
Sisi kama wanachama na mimi kama mwanachama kwa niaba ya wanachama wenzangu, tunafarijika kuwa na huu mtandao kwa sababu unatuweka katika kuyajenga na kuyajadili na kuzitatua zile changamoto ambazo zinazojitokeza katika jamii, kwa maana tumetofautiana katika changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa na makongamano haya kupitia huu mtandao wa wasaidizi wa kisheria, inatusaidia kujua ni namna gani tunaweza tukaboresha pale penye changamoto na kuona ni namna gani tunaweza tukapiga hatua katika kufikia malengo. Lakini nizungumzie pia alivyosema Bwana Masi kwamba hili kongamano la 9 ambalo litafanyika Dodoma lina umuhimu mkubwa, kwa maana toka sheria hii ilivyopitishwa, naamini ndio mara tutaenda sasa kwa kukutana tukiwa tunajivunia kuwepo kwa sheria ambayo inatutambua kama sisi wasaidizi wa kisheria.